Wa Bwana Nuhu damu, hata nyama na maji hiyo ndani ya mwili wake ikipasuliwa saa hii inasoma Nuhu. Na pengine ningependa kuambia pengine aliniathiri namna gani. Kama vile virusi vinaathiri mtu, wacha niseme Bwana Nuhu aliniathiri namna gani. Mimi nikianza kusikia Bwana Nuhu sifa zake nilikuwa Eldoret. Lakini katika kila nikifungua redio yangu katika bunge nasikia tu Nuhu anachafua wazee, anatandika wazee mpaka wazee wanashangaa huyu mtoto ametoka pande gani? So katika ile kufanya fanya, mama akanipigia simu akasema bure imekuwa safi, njoo. Hakika nilipokuja niliona maajabu. Yaani ndani ya miaka 5 alifanya miujiza. Ndani ya miaka mingapi? Na wakati huo alikuwa mbunge. Nafikiri wenzangu hapo waliotangulia wameshaongea, sina haja kurudia. Unajua anasema kwamba chema cha jiuza kibaya chafanya nini? Leo hii Nuhu pengine anakuja kutusemeza mbele zetu kwa sababu anataka tumuongezee cheo. Kama ingekuwa ni ubunge, angekuja tu hapa tunafunua masoda tunakunywa tukipiga vigelegele. Hangekuwa na haja ya kuomba kura. Lakini saa hii anakuja mbele anataka mpandishe cheo. Kwa sababu amesikia uchungu alipokuwa mbunge yale aliyofanya. Akaketi chini hiyo miaka 10 aliyopumzika, akaona vile wenzake waliongoza kaunti hii ya Tana River. Kwa kweli tumedhulumika. Ndugu zetu ambao wanajiita wafugaji. Baba yangu, hujambo? Wewe ni mfugaji? Wewe ni mfugaji? Unanidanganya. Ninauliza nani mwingine? Niulize nani? Wacha niulize mheshimiwa mwenyewe. Hapana, nauliza baba yangu. Baba yangu, wewe ni mkulima, si ndio? Wewe ni mkulima. Unafuga, si ndio? Kwa hivyo wewe ni mfugaji. Unanidanganya. Ni kwa sababu nasema ananidanganya. Kwa sababu gani nasema ananidanganya? Wafugaji ni wale watu ambao wanakamua maziwa na mashine, ndugu zangu. Ng'ombe zao hawafuati nyuma wakiwapiga piga kando ya kanali wanachunga. Hao si wafugaji. Wafugaji wako Rift Valley. Unaona haya maziwa tunanunua kwa mapaketi, haya yanatoka kwa wafugaji. Lakini wenzetu hapo wamekuwa wachungaji. Asubuhi anafungua ng'ombe amfuate nyuma, ng'ombe anamwelekeza mahali ataenda kula. Amfuate nyuma, amfuate nyuma, jioni akija akamue kikombe nusu cha maziwa jamani. Saa hii wakati wa kiangazi, ng'ombe saa hii amebaki ngozi na mfupa, nothing else. Ukienda kama juzi tumechinjia ng'ombe wengine pale, walai hakuna nyama, ni ngozi, pofu and then mfupa. And then anajiita mfugaji. Sisi tunajua kwamba tukimpeleka Bwana Nuhu, wallahi bila hii Bura ambaye hii Tana River ambaye iko na irrigation scheme mbili. Hii wakati huu watu Kenya mzima tunakufa njaa. Tana River tuko na uwezo wa kulisha nchi ya Kenya. Wakati mvua imekosa kunyesha katika nchi, Tana River tunatumia maji ya mto. Tuko na uwezo wa kulisha nchi kupitia nani? Bwana Nuhu. So wale wageni ambao wamekuja kwa saa hii, pengine haya tunaowaambia mnaona kama ni hadithi za Kiabunwasi, lakini si hadithi. Msimuone jinsi alivyo mdogo, msimuone hana kitambi, msimuone si mrefu, lakini ndani yake kuna mambo ambayo alijificha. Hatutakikani kumwambia anajiita daktari. Usifikiri alibahatisha kujiita daktari. Sisi tu wagonjwa, wacha tumpe kura atuponye maradhi yetu. Usimwambie sijui, tutamwambia sijui gravity. Unajua mtu akiwa katika uwanja akicheza boli huwa hajui ni wapi anapoteza, lakini wakati wa half time, wakati anakimbia kule nje, ndio huwa anaambiwa we bwana, ule jamaa ulimpea nafasi sana. Sasa sisi tuko kwenye uwanja hatujui maradhi yetu. Daktari amekaa nje amejua yale mambo yanayotukula. Tumpeni nafasi tarehe 8 mwezi wa 8 ataonyesha, wacha nchi ya Kenya, nchi za ng'ambo zitakuja Kenya hii kwa sababu ya Bwana Nuhu. Na najua anao hiyo nafasi. Kina mama, najua mwanamke hata mbele ya Mwenyezi Mungu anasema kwamba mwanamke akiomba Mungu, Mungu huwa anamsikiliza. Mbele yenu kuna Mama Keira. Mama Keira, nimekufuatilia sana katika mtandao, niko katika mtandao wako na nimekuwa nikikufuatilia sana, hata nimecomment page pale na nimekufuata sana na nimeona yale mambo ambayo umetenda, hata kama hujaipewa nafasi, lakini I know you can do marvelous. Kina mama, ninajua mnao uwezo. Mwanaume hata kama ni boxer kwa na miraba 8, mbele ya mwanamke ni kitu kidogo. Kwa hivyo wanawake, ninajua mna uwezo wa kuconvince vijana wenu, watoto wenu na wanaume wao. Siku hiyo tarehe 8, kiti cha yes, tarehe 9 mwezi wa 8, kiti cha women rep, don't mistake, don't make a mistake. Kiti cha mwanamke.
Mwezi wa 8 tumwekee kura nani? Kilio chenu cha kulima michele ambayo haina maji, sijui soko ya michele, sijui nini, anayo mipangilio. Anayo nini? Kwa hivyo tusibahatishe tarehe hiyo. So